2:6, 12:6 mpaka 8. Biblia inasema ya kwamba basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii utoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimama kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Sasa nasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukueni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia kwamba vipawa vya Roho ni nyingi, ni nyingi tena sana, lakini vimegawa kulingana na neema, kadri ya neema ambayo kila mmoja amepokea. Kila mtu kuna ile neema ako nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kusikuwa na upendeleo. Haleluya.
Amen.
Maana siku hizi kuna mtu amepewa hiyo neema ya kuona mambo, lakini anapoiona haelezei yenye iko, anaenda kinyume. Haleluya.
Amen.
Na Roho wa Mungu anakataza ufanye kwa moyo mweupe, hata si yako, ni kupewa umepewa. Wewe ni kutumika, unatumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unakuta ya kwamba kuliko kutumia kufaidi mtu ili akaweza kuinuka, inakuwa kwamba ni kumaliza. Na si ati mtu aelewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta kwamba kuna baadhi ya makanisa na kuna baadhi ya wachungaji huwa wanafanya hilo jambo. Anajua kwamba huyu mtu ni mchungaji na Mungu amemuinua pengine kwa karama ya uponyaji, kwa karama ya unabii, lakini anapoona ile jambo au anaona mtu anapoanza kuinuka, anaona kana kwamba yeye atapitwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sasa kuliko kumsaidia, anaanza kumfinya, anaanza kumfinya kwa kila njia ili asiweze kupita. Ati asipite. Kwani wewe ndio uligawa? Si Mungu anagawa. Haleluya.
Amen.
Anaambia mtu kulingana na yeye, si hauhitaji mtu ndio akuje apewe mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haendi kukopa mtu ndio akuje akusaidie. Hapana, anakupea kulingana na yeye, maana yeye ndiye anajua moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa maandiko yanasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Maana unadhania kwamba kwa sababu pengine huyu mtu atainuka, unaona kama atakupita. Lakini kazi ambayo amefanyiwa ni tofauti na yako. Maana karama ni tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Na si ati ukifinyia huyu mtu atainuka. Mungu atatengeneza tu njia. Kwani Mungu anataka kazi yenyewe amalize? Hakuna siku. Haleluya. Mungu hazai kazi na asimalize. Na hili jambo linafanyika sana. Unakuta watu wanafinyiliwa kila wakati, kila wakati. Huyo mtu kuinuka inakuwa ni shida. Kuliko huyo mtu aombewe ainuke, aombewe anafinywa. Kuna mchungaji mmoja aliniambia, hata nikashangaa, sasa yeye ako na kanisa. Akaniambia kwamba nataka niende mlimani na nikirudi wataona moto. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaenda kuomba wiki mzima na kufanya kazi wiki mzima, asikule na asikunywe kwa sababu ya mwenzake. Akwambia maombi hata iendage futi mbili. Afadhali ukule ushibe kabisa. Haleluya. Maana ni kujitesa. Bwana asifiwe. Ndiyo itamtingiza lakini haitamwangusha. Anafanya kama ile, ni kama ugongeshe mpira hapa. Venye umerusha inarudi na hofu kuliko venye umerusha. Hivyo ndivyo maombi mabaya huwa inaenda. Na ndivyo Roho anazidi kuonya, anasema ya kwamba mfanye kwa moyo mweupe. Mwambiani usikuwe na chachu. Kama ni unabii, toa kwa moyo mweupe. Wacha kupendelea. Unajua kuna watu wanapendelea. Kwa sababu huyo anaonaga pengine anakuaga hivi na hivi, huyo anakuwa chini. Sasa hata kama ni kuombewa anointing, huyo anatoka Mara tano kwa wiki. Lakini hao wengine wanaombea maombi na jambo la nini? Ile ya pamoja. Anaombea ile maombi ya neema. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya huyu ako hivi na hivi. Hapana. Mungu ameweka hizo vipawa zote kwa kufaidi kila mmoja mwenye anamtumikia. Haleluya.
Amen.
Hata wenye tuko hapa, Mungu ameshagawa vipawa na kila mtu anasaidiwa na njia yake. Haleluya.
Amen.
Unakuta kwamba si mimi huwa ninaimba na wangesi mwimbaji, hatuwezi fanya kitu moja. Bwana asifiwe. Kuna ile neema amepewa, mimi sina. Kuna ile neema nimepewa, yeye hana. Lakini zote zimewekwa pamoja ni kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Lakini tukifanya kwa njia ya upendeleo, mwingine anafaa, mwingine hafai. Unakuta kwamba hiyo kanisa hakuna mahali inaenda. Maana hizo vitu zote zinastahili kufanya kazi pamoja. Hizo vipawa vinastahili kuwa pamoja. Kanisa hizo vipawa zote zinastahili zikuwe ndani ya hilo kanisa. Ili hilo kanisa likuwe strong. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna mtu amepewa kipawa cha kuomba uombezi. Huyo mtu ni intercessor. Yeye hajui kazi nyingine. Lakini akiingia hapo hata masaa 5 kwa na hapumziki. Sasa inaenda that minute nasikia kama hii ni kama nimeoka. Lakini wapi? Mwingine anaenda masaa 7. Haleluya. Unakuta mwingine anasimama hapa 7 hours, amesimama tu anahubiri. Alika na wana wanasikia nimetoka. Bwana asifiwe. Neema sio moja. Lakini hizi zote ni Mungu amepeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo ni karama za Roho. Jaribu kuleta hiyo mambo ya kusema ati wewe hauna Roho, ule sijui amefanya nini. Hakuna kitu kama hiyo. As long as umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho anaanza kutembea na wewe hapo kwa hapo, anaanza na wewe hapo kwa hapo. Maana kwani si umempokea Baba? Na kama ni utatu Roho, na kama ni utatu mtakatifu, itakuwaje wewe umepokea nini mtakatifu mmoja? Haleluya. Sasa unaona hapo kuna vile ambavyo watu wanaweka hiyo mambo ambayo si haistahili. Mpaka wanapeleka watu, sio unasikia mtu anafundisha mwingine kuongea na ndimi. Haleluya. Mimi hata sijaisikia hiyo. Aongea raha. Yaani alikuwa kwa blackboard. Nataka uongee. Kwa sababu sasa hiyo ndio roho. Hapo ndio sasa roho ameanza kukutumia. Haleluya.
Amen.
Hizo tu ni karama. Na tena kuna mahali Paulo amezungumzia hizo vipawa. Na bado ni hatari hizo vipawa za ni mzuri tena sana. Lakini bado kuna hatari tena ndani yake. Kwanza kuongea na ndimi. Maana unakuta ya kwamba Paulo anazungumza anasema kama umepewa hiyo karama ya kuongea kwa ndimi, kama unaongea kuhusu wewe mwenyewe, sauti yako Bwana ikuwe chini. Haleluya. Usisumbue watu. Na kama mmoja anaongea na mwingine atafsiri, lakini ikiwa kama hakuna mtu mwenye atafsiri, huyo mtu anyamaze. Bwana asifiwe. Lakini unashangaa siku hizi unakuta kwamba huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, wajameni. Ukiingia hiyo kanisa, Paulo anazungumza anasema ya kwamba unaingia ukuta hiyo kanisa kama unakuta watu ni kama wenda wazimu wote. Haleluya. Maana huyu mtu haelewi. Mwalimu unasema nini? Ama ni uongo? Haleluya.
Amen.
Wewe uende mahali kila mtu anazungumza hivyo, hakuna kitu unasikia, utakaa hapo? Haleluya.
Amen.
Utakaa? Hakuna kitu kitakusaidia, maana hauelewi watu wanasema nini. Na Roho akazungumzia hilo jambo, akasema kwamba na hata kama umepewa hicho kipawa, omba Mungu akupee kipawa cha kufafanua ili ikawe faida kwa kanisa. Haleluya.
Amen.
Maana tena kama unaongea kwa ndimi na hujui nini unasema, bado inaweza kuwa ni hatari. Maana unaweza kuwa unazungumza kumbe Mungu, kumbe Roho anakuzungumzia wenye ulifanya dhambi, na wewe bado unazungumza na Mungu unajiandika. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri ukaomba hiyo neema ya kufafanua kile ambacho Roho anazungumza. Haleluya. I think ni kitabu cha Wakorintho amezungumza hilo jambo kuhusu kuongea katika dini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ni kumaanisha kama ongea na ndimi hujajazwa na Roho. Hapana. Vipawa vya Roho ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi tena sana. Maana hakuna venye atumeitwa wewe ukaage tu hapo wewe wa kukaa. Hapana. Hapana. Mungu amekuita na akakuweka kazi ndani, ndio ukuwa faida na muhimu katika kazi yake. Haleluya.
Amen.
Ukafahamu na ukaelewa umeitwa kama nani. Katika kitabu cha Waefeso 4:8. Basi umepata. Umepata.
Waefeso 4 mstari wa 8.
Mstari wa 8 na 10 mpaka 11.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Mstari wa 10. Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mawingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo akamesa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Bwana asifiwe. Aliwateka wengine mateka, akawapa wanadamu vipawa ili kazi ikamilike, itendeke vile ambavyo inastahili. Kwani mimi ninauliza hapo, hizi ni vipawa vya, kwani vipawa nani amepeana? Si ni Roho? Bwana asifiwe.
Amen.
Na imekuwaje uko na hiki kipawa na tena huna Roho? Na amepeana hizi vipawa vyote kwa sababu ya kukamilisha kanisa, kwa sababu mwili wa Kristo ukajengwe. Wakati alipoingia kuzimu, akamnyang'anya shetani ufunguo. Haleluya. Na akawapa wanadamu mamlaka. Ikafika saa mahali huku ungepita. Wakati sio lazima uende sijui wapi, unakuja unaenda mbele za Bwana, unamlilia Mungu, anakutimizia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akapeana hivi vipawa vyote. Huyu mtu nilisikia akiongea, I think hata tulikuwa na wife hilo neno likihubiriwa mahali. Kuhusu kama huna roho, kama ongea na ndimi huna roho. Si mbaya, ni mzuri, maana Mungu anapeana. Lakini kwa njia nzuri. Maana unakuta katika hicho kipawa cha kuongea na ndimi unakuta kwamba mtu amefunuliwa lakini haileti vile ambavyo inastahili. Na ndiposa akasema ya kwamba ni vizuri kukuwe na mtu anatafika hiyo mtu anasema. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mahali tulikuwa tunafanyiwa ordination. Kuna ndio kulitoka nabii, kuna nabii alikuwa mahala pale na akaanza kuzungumza. Akatoa nabii kama 1 hour. Lakini overseer mwenye alikuwa pale akamwambia hapana, akasimamisha, ilibidi akasimamisha. Maana wajamii hatusikii nini unasema. Akasema kama hakuna mtu anaweza tafsiri, mtu anasema ni huyu mtu anyamaze. Maana ni kusumbua anasumbua, hatuelewi, hatusaidii. Bwana asifiwe. Si Mungu huleta neno analifunua hivi ili tukaweza kufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikae mna mjirika. Haleluya. Tena katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza 12, 12 4 na 11. Basi maandiko inasema kwamba Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia 4 mpaka pale 11.
Nikimalizia. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na wengine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na wengine tafsiri za lugha. Haleluya.
Amen.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Haleluya.
Amen.
Nasikia kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yule mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo ningependa kusema ni vizuri ukielewa karama yako ni gani, ama Mungu amekupea assignment gani katika kazi yake, ni ukaweze kuelewa ili ukaifanye hiyo kazi na njia nzuri, tena kwa moyo msafi, ili ikakuwe ya faida katika mwili wa Kristo. Baadaye Mungu atakutenda mambo mazuri. Sitaendelea zaidi kwa sababu neno mrefu, endapo pengine wakati mwingine nikipata nafasi, na Mungu awabariki na watende mema.